Yes. Mtazamaji wa Djstv, nimekutana na watu wa rika langu wanangu. Yani hivyo vipi? Yani ni vibe kupaa. Mtazamaji wa Djstv, niko na vijana bwana. Kama nilivyokuambia nipo ufukweni na ufukweni kuna mambo mengi ya kinini. Naona watu ni kupari, yani ni mwendo wa kupari. Vijana wana vibe ile mbaya. Wako vibe ile mbaya. Yani nakwambia haya ni mambo ya ufukweni. Kipindi cha fukwe zetu ziko na hawa vijana, naweza kuongea nao kidogo maana nao wako hapa kwenye ufukwe kama mimi nilivyokuja kwenye fukwe, wamependeza. Sasa unajua mambo ya ufukweni. Ni kumwagilia moyo tu. Nianze na nani sasa?
Wewe sana wewe.
Ni wewe anayejisikia, si ndio?
Wewe mmoja wewe.
Usipona nini pale bwana? Yaani wewe anaonekana ndo amevaibika kabisa, maana yeye na muziki mkali. Yes, muziki mkali.
Ngoja kwanza. Ngoja sina ikasingele. Kama hivi mimi. Twende.
Kwa hiyo wewe unapenda sana muziki eh?
Napenda sana muziki kwa sababu mimi ni DJ, ushafahamu?
Kumbe ni DJ.
Mimi ni DJ.
Aise, unaona kumbe ufukweni kuna vipaji vingi. Kule nimekutana na mcheza mpira, mruka sarakasi, alafu sasa tena nakutana na DJ.
Na sarakasi
Wanakuta DJ nani?
wanaita DJ Muba.
DJ Muba.
Okay, Isa.
Ndio, DJ Muba. DJ Muba, mambo vipi kwanza?
Fresh mbona?
Nataka tupige story mbili tatu. Yaani mpaka 4 mpaka 5 hivi.
We mpaka 10 nisiloliweza kujibu mimi sina jibu.
Fresh, wewe ni mzaliwa wa Nungwi eti?
Mimi
Aya, asante. Mzaliwa wa Nungwi, mimi leo nimekuja kutembelea fukwe za Nungwi. Na kipindi kinahusiana na mambo ya fukwe. Wewe kama wewe mzaliwa wa Nungwi, nakuona hivi na mziki wako na saizi jioni, kwa sababu tunajua mida jioni ndio mida ya kukaa kwenye fukwe. Na kwa nini unapendelea kuja huku na kukaa kwenye hizi fukwe mida hii?
mimi napendelea sana kwa sababu kwanza huko juu mida kama hii kuna kuwa hakuna kazi sana. Yaani yote anayefanya kazi kuanzia mida saa 10 anavunja kazi yake, anasogea bichi ushaona. Sababu kama kuna kuja kuenjoy ile upepo raha, watu wengi kama hivi.
Yani ni mambo mwendo wa vibe hivyo yani nini hivyo.
Vibe hapa na mziki wangu hapa.
We.
Wakipita watoto tu hapa ningeshampungia mkono tu hapa kashanitambua. Yule kananita.
Ndio, yani kwa hiyo wewe unataka uniambie fukwe hizi za Nungwi unazitumiaje?
Hizi fuko zangu. Mimi nakuja kutulia tu.
Kwa hiyo unakuja tu kupunga upepo.
Nakuja kupunga upepo tu.
Na kwa nini usipunge upepo huko juu? Sehemu nafasi zipo, viwanja vya mpira, sehemu za kuburudika, restaurant, sehemu nyingi kibao zipo huko juu. Kwa nini usipunge upepo juu?
Ujue mazoea, mimi tangia nilipozaliwa, yani sehemu ambazo pia hivyo ambapo tulikuwa tunatoroka kwenda chuoni, tunakimbilia wapi? Huku beach. Yani tushazoea kuwa huku beach.
Sawa. Kutokana na ongezeko au tuseme kutokana na ulimwengu wa sasa ulivyokuwa, vijana wengi wameonekana ni watu ambao wana mara moja nafsi zao zinaingia kwenye mambo ya vishawishi. Wewe kama kijana unajilindaje na madawa ya kulevya?
Mimi kama kijana najilinda sana, alafu natumia akili hivyo, kwa sababu ujue kwanza uanze kujilinda wewe mwenyewe na nafsi yako, kwa sababu vitu vingine si kwamba ndo kila mtu yani mfano kama mie naweza kwenda kuchukua unga ule nini, lakini sasa ile kupenda siwezi nikapenda vitu kama hivyo hapo. Kwanza unga ka ndo anime siwezi nikavuta unga.
Kwanza madawa ya kulevya ni nini?
Madawa kulevya. Madawa kulevya nahisi kama ni mambo mengi ya ulevi, kama huo unga, hizo bangi hizo, yote ndo madawa ya kulevya.
Unawaambia nini ambao wanatumia madawa ya kulevya?
Kumwambia mtu anayetumia madawa ya kulevya kutambia vipi wakati ndo kashatumia?
Unawashauri, washauri wewe kama kijana unawashauri nini?
Mimi ni washauri ambao hawajatumia hao madawa ya kulevya.
Na wanaotumia.
Anayetumia hata kufahamu kwa sababu ndo katakuwa vibaya sasa hivi kwa alipo.
Kwa hiyo mtu anayetumia madawa ya kulevya kwamba hana dawa.
Ngojea dawa kanayo, lakini kwanza kwa moja kwa moja kwa kumwambia kama hivi tu hawezi akafahamu.
Kwa sababu madawa ya kulevya yale mabaya sana, unamkuta mtu yani ile kashazima. Sasa wewe kutamwambia vipi?
Huwezi ukamwambia. Haya, waambie ambao walikuwa
Sasa tunawaambia ambao hawajatumia, jamani, tusitumie madawa ya kulevya, ni hatari sana kwa afya zetu.
hatari kwa afya kama vipi?
Hatari kwa afya kama vipi? Ndio hujaimona wewe mtu amevuta madawa ya kulevya amekuja.
Madawa kulevya yana athari. Athari moja itaje?
Mimi athari za kwa siziji, mimi namuona mtu akishalewa, haya ndo kashalewa kashazima.
Basi athari za madawa kulevya ni kuwa kijana mpotovu, kupungukiwa akili, nguvu ya kufanya kazi.
Kwa hiyo athari siziji.
Ni hayo, ni miongoni mwa hizo athari, sawa?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo tutawapa na elimu hizo.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.